Kwa bahati nilikuja kuangalia mpira, mmeona kiasi ambacho wamecheza vijana wetu wa Mlandege, na tumecheza na timu kubwa ambayo ilikuwa ikishindana kimataifa kama ambavyo timu Mlandege vile vile iliingia, lakini vivutio vilikuwa
Tumeangalia. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kushinda mchezo kama huu kwenye maandalizi, lakini hadi kufika kwenye mchezo husika, na first dakika za mwanzo ilionekana timu imetawaliwa, lakini baadaye mkaweza kufanya comeback. Maandalizi kabla ya kuingia kwenye dakika 90, hamasa na vitu vingine, ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Kwanza nataka nieleze Mlandege ndio timu pekee ambayo imefika kwa vile wanapoisikia matayarisho watoto zenu wa chama. Hicho ni kitu ambacho cha kawaida. Ushindi wa matayarisho ni special. Watoto wako vizuri, watoto wadogo, na sisi tunapenda sana watoto wadogo. Ila hata kama nyinyi waandishi mnatembea tembea mkiona watoto huko, sisi tuleteni, sisi tutalea.
Ndio, ndio. Sawa. Sawa. Lakini la mwisho la kumalizia, kila timu ambayo inaenda nusu fainali, Dr. Hussein Mwinyi ametoa nafasi kuweza kutembelea vivutio vya utalii. Leo tumeona Young Africans na nyinyi Mlandege imefika ratiba yenu. Hili kwako mlipokeaje? Ukiona Mheshimiwa Rais ametoa hiyo fursa, na wewe ikiwa kama klabu yako Mlandege imeipata nafasi ya kushiriki hatua ya nusu fainali ambapo mmepata hiyo fursa.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, na hii imekuwa ni dalili tosha kwamba yeye ni mwanamichezo na ambaye anapenda michezo. Kwa vile alitoa fursa kwa timu zote za Muungano, hakutoa fursa labda kwa timu za Zanzibar peke yake, kwa yoyote anaingia nusu fainali. Kwa vile namshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za michezo na mambo mengi ambayo tumeyaona, ametutengenezea mambo mengi, mambo ya viwanja na nini. Yeye ni mmoja wa wafalme wa nchi hii katika mambo ya michezo. Kwa vile kusema kweli tunamshukuru na tutaendelea kumshukuru kwa sababu anafanya jitihada kubwa sana katika mambo ya michezo.
Kuna bonus yoyote kwa wachezaji wa Mlandege na akina baba na mashabiki wengine kwa Mlandege kwenda hatua inayofuata?
Siri yangu.